Iwe nawe pia.
Nani, mimi nafurahi sana nikiona walimu wanachelewa alafu wanatuachia wanafunzi.
Asante sana.
Wanafunzi wanatuweza basi. Wanawasimamisha wanafunzi ambao Biblia wachelewa alafu wanaingia kwenye Qur'ani. Tuanze na Biblia ni kwanza. Yesu sabato yake alikuwa anaitekeleza ndani ya msikiti. Alafu akasema ndani ya msikiti mtapigwa. Kweli kuna watu wanatupiga sana msikitini. 13:13 baba.
Kitabu gani baba?
Marko hiyo hiyo.
Marko 13 13.
Twende vitu. Amenifurahisha huyu wewe. Nataka nimuulize nani alikuwa ameanza kutupiga kule. 13:13.
Nanyi
Yesu anaambia wanafunzi wake, ameanza 9, anaambia katika masinagogi mtapigwa ndani ya msikiti. Na Yesu desturi yake alikuwa anaenda msikitini, na maana ya desturi ni kawaida, yaani hakuna siku Yesu hajaenda msikitini, alikuwa anaenda tu msikitini. Anaambia msikiti ambao mimi naenda na nyinyi mnaenda, mtakuja kuchapwa, lakini wasia ya mwisho ni nini?
Nanyi mtakuwa
Nanyi mtakuwa Waislamu,
mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu,
mtachukiwa kwa ajili ya Yesu, kwa sababu nyinyi ndio mnamfuata Yesu kiukweli. Tuone vitu.
lakini
Lakini mwenye kusubiri hata siku ya mwisho kwake Muislamu,
mwenye kusubiri hata mwisho ndiye atakayeokoka.
huyo ndio atakayeokoka. Lakini Wakristo wameanza kuokoka hapa duniani.
Bado wewe
Ndio nakwambia mwanafunzi hajaelewa. Huyo mwenye alikuwa anawapiga watu msikitini nani? Bwana Paulo 26:9 Matendo
26 9
9. Kuna mtu ambaye alikuwa anapiga sana watu msikitini. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanawalazimisha kufuru msikitini. Ni nani? Twende.
26:9 inasema
Alafu wewe mwanafunzi hauna bahati na kutolea andiko Yesu ameivunja Sabato. Twende vitu.
9 inasema kweli kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti,
Ndio utajua kweli mimi mwenyewe Paulo kuwa yanipasa yaliyo. Anasema mimi nampinga Yesu. Paulo anasema wazi wazi, anampinga Yesu kivipi? Maliza vitu.
nami nikayafanya hayo Yerusalemu, niliwafunga wengi miongoni mwao watakatifu
Asante. Paulo anasema aliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu. Watakatifu wanapatikana wapi? Shuka baba,
ndani ya magereza, na kisha kupewa amri na wakuu wa makuhani.
ndani ya magereza. Na walipouawa nalitoa
Na walipouawa nalitoa idhini yangu na mara katika masinagogi yote,
nini? Na mara nyingi, soma vizuri, wasikie vizuri, mara nyingi na mara nyingi Paulo anasema
na mara nyingi katika masinagogi yote
katika misikiti yote.
naliwaadhibu, nikawashurutisha
Yeye ndo alianza kutuadhibu huyu. Tena anawalazimisha Waislamu wakufuru.
kukufuru.
Waislamu watukubali, si nguruwe.
Hatuwezi kuwa makafiri hapo, tumekataa.
Hapo tumekataa. Alafu tena Ukristo, mwalimu alikuwa anazungumza mada nzuri kuhusu nguruwe, ili Waislamu na Wakristo wote msile nguruwe kwa sababu nguruwe ni haramu, sio ndugu zangu?
Kabisa.
Akaja anatoa Qur'ani, oh, Waislamu kwa ikifika shida ndio sababu wanakula nadhani, ndio maana anatetea huyu. Nasikia ni wasabato wako wanakula kwa sababu wale zamani watu walikuwa hawakuli. Hawa sabato digital wanakula mpaka nguruwe. Biblia itakwambia nguruwe kwa sababu nguruwe inajulikana unapiga. Unaambiwa wewe ukiwa na njaa anza na mtoto wako. 6:26 kitabu ni cha Waraka. Waraka wa Wafalme, Wafalme wa Pili.
Waraka ama Wafalme wa Pili.
Wewe ukiona mtoto wako hapa anapoteza time, kata kichwa.
Biblia inakwambia kula kula mpaka mtoto.
Anza na mtoto unaambiwa wewe uko 6:26 hadi 28.
Wafalme wa Pili kitabu cha 6:26.
Mimi nimeshamaliza kazi, nimeambia ukitoa, nilimwambia tena vizuri, ukienda ukatoa andiko mimi natoa, hauna bahati.
Haya. 6:26 inasema ikawa mfalme wa Israeli
Iseme dakika 6. Dakika 6 zinatosha kuwatoa watu motoni kuwapeleka peponi. Twende vitu.
waende peponi leo. Ilisema kwa mfalme wa Israeli
Iseme kwa mfalme wa Israeli alisemaje?
alipokuwa akipita ukutani,
Alipokuwa akipita ukutani, njaa imembana,
mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu.
mwanamke mmoja akamwita akamwambia nini? Anaambia mfalme, nisaidie. Kwa mfalme anamwambia nini?
Mfalme akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje?
Akasemaje? Bwana Mungu asipokusaidia mimi nitakusaidiaje? Hali yangu mwenyewe habari. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Twende vitu.
Nikusaidieje mimi ya sakafuni au ya sinikizoni?
Ehe. Safi.
Mfalme akamwambia,
Mfalme anamuuliza ule mama, wewe una nini leo katika nyumba yako?
una nini? Akajibu mwanamke huyo,
Ule mwanamke akamjibu mfalme akamwambia, alimwambia nini?
aliniambia, mtoe mtoto wako.
Nina mtoto wangu.
Nina mtoto wangu, mtoe huyo mtoto wako
Safi. Mfalme anamwambia wewe mtoe mtoto wako tufanye nini?
tumle leo.
Kwani nimekuwa madevil worshiper, unakula watoto?
Wewe unakula watoto
Twende maliza, alifanya ama kufanya?
inasema tumkule leo na mtoto wangu tumkule wangu.
Tumkule leo huyo mtoto, alafu kesho tunampiga mtoto.
Kesho sosi ni mtoto.
Hapo unaamua ukifika na udhuru, faman yadhurra ghaira baghin wala adin, ndio anaamua mtoto wako yakula. Inna lillahi.
Aina ile ile.
Akasema waliokafisha sabato waligeuzwa wakawa manyani. Wakristo wakacheka, ati waliokanusha sabato ni wale waliokuwa wanavunja sabato ambao ni Waislamu. Wacha nimuonyeshe Yesu ndio mwaka wa kwanza kuipinga sabato. Kitabu ni cha Yohana 6:14, 5:14, kitabu cha Yohana baba.
5:14.
Anza 16.
Alafu mtoto alichemsha sasa.
Alichemsha alijua.
5:14.
5:14 baba.
Mambo ya Yohana inasema 14 inasema na baada ya haya Yesu
Iseme baada ya haya Yesu alifanya nini?
akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima,
Akamkuta nani? Aliponya Yesu siku ya Sabato akafanya kazi. Mayahudi wakasemaje?
usitende dhambi tena,
Anaambia usitende dhambi tena.
lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Twende zaidi.
Yule mtu akaenda zake akawapasha habari ya Wayahudi
Yule mtu akaenda zake akawaambia Wayahudi, Yesu ameniponya siku ya Sabato.
ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima siku ya Sabato.
Siku gani? Twende vitu.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu
Kwa sababu hiyo wakamuudhi Yesu kwa kuwa
kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
safi. Yesu anajibu kwa nini amevunja siku ya Sabato. Anasemaje?
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Mungu wangu mimi anatenda kazi hata sasa. Acheni mambo yenu ya kusema tusifanye kazi siku ya Sabato.
Wewe
Akawapinga. Na kama mtu anapinga siku ya Sabato anafaa wao, hiyo ndio sheria. Na ndio dakika mbili ndani ya Qur'ani tena 50:38 ya Qur'ani anasema Mwenyezi Mungu aliumba siku ya kwanza, akaumba siku ya pili, akaumba siku ya tatu, na Mwenyezi Mungu alikuwa anaumba akisema kuwa na ikawa.
2 50
Kama alikuwa anasema tu nini ilimchokesha basi.
50 34. Baba
Yeye wasema tu nini inamchokesha sasa? Achoki.
Unaona iko sawa, hakunanga iko sawa.
50:38.
huyo Mungu wa kuchoka ni Mungu feki.
Huu Mungu wa kuchoka ni Mungu feki, tunawatia Wakristo.
Inachukuanga saa zingine vizuri,
Hiyo ni Samantha.
Mungu wetu achoki.
saa zingine ichukue vizuri.
Twende vitu iseme
Inasema na tumeziumba mbingu na ardhi
Unaweka kama mvua.
tumeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo,
na vilivyomo kati yao katika nyakati sita, wala haikutukuza machovu.
wala hayakutugusa. Wacha mambo mengi kutugusa tu. Mungu anasema hajaguswa na machovu. Wewe unasema ati starehe. Astarehe kwani ni wewe? Twende kitabu cha Qur'ani 3:64.
3:64 alitoa hiyo hiyo.
Alitoa hiyo hiyo alafu akaisoma sio mtendeni.
Wewe
Walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi as-sabt faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Twende vitu
3:64 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
safi.
Nayo 64 inasema
Kwa hivyo mtu wa kwanza alikuwa anabadilishwa, alikuwa ni usema nini?
sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Naam. Nipigie mchuzi wake na supu hapo ya 65 ndio nzuri.
Asante. 65 inasema Mayahudi na Manasara.
Mayahudi na 65 unasoma ngapi?
65.
Hiyo maelezo yake. Twende vitu.
Mayahudi na Manasara, kila mmoja katika hao wanajinasibisha na Nabii Ibrahimu.
Walifanyaje? Wanafanya nini? Wewe unasoma tatu, nimekwambia mbili.
Oh, pole mbili.
Hiyo ni tatu unasoma.
265.
2:65 unasoma sura ya tatu wewe.
Oh, 265 pole baba.
Unasoma Ali Imran na nataka Bakara.
65 inasema
Twende.
Sasa isha
265.
Hiyo kabisa hiyo Qur'an unajua tumehifadhi vizuri, si kama Biblia tuona tu andiko.
Mayahudi walikatazwa katika dini yao.
Mayahudi kina nani?
Mayahudi.
Wewe angalia vizuri, ni Wakristo.
Wewe pengine iandiko ingine.
Mwandikeni leo.
Nafasi ya Wakristo hakuna.
Mwalimu ameacha hoja, iko wapi andiko inayosema Wasabato mmepewa ninyi Wakristo?
Kristo
Sabato ilikuwa Yahudi, wala Wakristo hawahusiki Sio sikio wala ndwewe.
ya Wayahudi.
Kiswahili hicho baba. Ah, shukrani mwenyekiti.
Asante sana mwalimu